Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya tatu ya maombezi, na leo tukiwa tunamalizia siku ya tatu, ninaamini Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa sana. Tumepokea testimony nyingi za kitu ambacho kimetokea jana. Kuna watu wengine wamenitumia message wasema wakati wa maombezi walikuwa wanajiona wako makaburini. Kuna mwingine akaniambia nimejiona nilikuwa katikati ya mti mkubwa. Mwingine akanisimulia akanieleza kwa habari ya alikuwepo baharini na namna ambavyo kitu kimetokea. Tumepata testimony nyingi sana, lakini nikatamani tu at least nimpe nafasi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimpe nafasi mtu mmoja aelezee ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo dada Grace, kama upo, alisema atashare kitu ambacho kilitokea jana. Karibu sana Grace hapa mbele. Shangilie Bwana Yesu wakati anakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii itakuonyesha kwamba tulichokuwa tunakifundisha kilikuwa kinamaanisha nini kwa kitu ambacho kimetokea kwa Grace. Grace, natamani uanze kutuelezea kuanzia shida yako ambapo ulikuwa unajiona chini ya bahari, nini ambacho kilikuwa unaona na nini ambacho kilikuwa kinatokea kabla ya tukio ambalo limetokea jana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudi nyuma kidogo. Mimi nilikuwa napitia changamoto sana za nguvu za giza kuanzia mwaka 2014. Nilikuwa yani ndio nilipojijua kwamba napitia kwenye hizo changamoto za nguvu za giza. Kuanzia kipindi hicho nilikuwa najiona niko kuzimu, natumikishwa. Nilikuwa nafanya kazi za naletewa watoto wachanga na mimi natwanga. Yaani tulikuwa kazi yetu ni kutwanga. Alafu
Grace, subiri kidogo. Ulijuaje kama huko ni kuzimu?
kwa hiyo mara ya kwanza yani nilijiona niko chini ya bahari, chini kabisa. Lakini kuko kama hapa hivi duniani. Yaani mambo mengine yote yanaendelea, yani kila mtu yuko mishemishe na kazi zake.
Kwa huko chini ya bahari hamna kuogelea yani.
Hapana, ni sehemu kavu kama hivi. Yaani ukishapita maji uko chini, kuko kama hivi.
Maisha. Nini kilikuwa kinaendelea huko chini sasa?
Kule kila mtu alikuwa na kazi zake. Yaani kulikuwa kuko busy kama tulivyo busy hapa. Lakini kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya kule nilikuwa ni hiyo, tunaletewa vitoto vichanga, tukaa tunatwanga, yani tunatwanga kwenye vinu mpaka wanageuka wanakuwa kama mafuta. Kwa hiyo yale mafuta
Na nao watoto wakiwa wanaletwa wakiwa wazima au walikuwa wanaletwa sio wakiwa sio wazima?
wakiwa wamekufa.
Wakiwa wamekufa.
Ndio.
Kwa mnapewa mnaanza kuwatwanga.
Tulikuwa tunapewa tunaanza kuwatwanga. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu kwa kule. Na ilikuwa tulikuwa tunapewa yani chakula ambacho tulikuwa tunakula kule ni nyama za watu. Yani nyama ya binadamu.
Ulikuwa unajuaje kama ni nyama za binadamu?
Unaona kabisa, yani unaona kabisa jinsi wanavyochinjwa na mnavyoletewa.
Kwa unaona mmoja anakamata kiganja, mwingine anakamata.
Ndio. Na ile nyama kusema ukweli, yani ilikuwa ninavyokula, yani ilikuja ikaniletea reaction mpaka yani kwenye ngozi. Nikaanza kama kututusika. Kwa sababu hiyo hali wakati nikienda kwenye maombi nikikataa, yani naweza nikaa nimelala hivi kidogo, ile nakataa nisile, najikuta yani natapika, yani naitapika nyama mbichi mbichi kabisa. Na unakuta hiyo siku sijala hata siku tatu nyama, lakini natapika nyama mbichi
Unatapika kwenye ulimwengu wa mwili sasa.
kwenye ulimwengu wa mwili, yani inaonekana, ilikuwa inaonekana.
Na ulipoanza kuhudhuria kwenye maombi hapa kabla ya siku ya jana, nini kilikuwa kinatokea?
Kabla ya siku ya jana ndio nilikuwa na deal sana na Dad John. Kwa hiyo Katika zile changamoto za kujitoa kule, kadri maombi nilivyokuwa naendelea na maombi, nikaa najiona natoka. Yaani kuna kipindi natoka kabisa kule, nakuwa sipo. Baadaye najikuta yani narudishwa, na wakinirudisha najua kabisa hapa sasa wamenirudisha. Na nilikuwa napambana kwa sababu yule mkuu wa kule alikuwa anaitwa Lucifer, ni mwanamke mrembo sana, yani mzuri mrembo, ndio alikuwa mkubwa wetu. Kwa hiyo najiona anavyonirudisha, na nikirudi pale naambia mimi si nimeshatoka huku, kwa nini umenirudisha tena? Naanza kukemea sasa. Nikikemea natupwa nje, najikuta nimeshatoka kwenye ile eneo.
Na nini kikatokea sasa siku ya jana kuanzia unakuja kwenye ibada?
Kuanzia ibadani hizi siku tatu ulivyotangaza, nisema Mungu nimechoka sasa na mateso. Maana nilikuwa napitia nguvu za giza, ni changamoto ni nyingi, yani ni nyingi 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 nyingi, na huwa naziona kabisa. Yani hata kwa mfano nilikuwa na mwanaume wa kijini, huwa naona anavyokuja, anavoniingilia, ninavyobeba mimba, ndani ya siku tatu nabeba mimba, nazaa, na nikizaa inakuwa real kama tunavozaa yani. Ndani ya siku tatu nazaa, ndani ya siku tatu hivyo. Yani watoto wakawa ni wengi, yani ikawa imenichosha hiyo kitu.
Kwa mimba zao siku tatu tu.
Kwa mimi ni siku tatu tu nazaa, na nikizaa yani maziwa yanatoka, yani the way jinsi unavyozaa kawaida, ile hali hivyo hivyo ndio unavyokuwa. Basi ikawa imenichosha, nikaa naendelea na maombi, nikaa najitahidi kupambana ili kujinyakua kutoka kule. Lakini sasa nilivyotoka kule wakaniletea kitu, ndo ile nikaa nadondoka barabarani, ambayo hiyo ndo Daddy John akawa ananisaidia na yenyewe. Nikaa nadondoka barabarani, yani wananiambia kabisa tutakukomesha. Yani nawaona kabisa watu wengi kama hivi. Wananiambia tutakukomesha, huwezi kutoka. Nasema yani niking'ang'ana labda nasema natoka kwa jina la Yesu, yani nitapigwa hiyo siku. Mpaka watoto wangu, yani na mtoto mdogo na alikuwa anaona, yani naweza nikarudi tu nyumbani nimekaa hivi. Naanza kupigwa, yani nanyanyuliwa juu, natupwa chini, napigwa vibao. Nawaambia jamani, nyie hamuoni hawa watu? Wanasema mbona si hatuoni? Yani walikuwa wanajionea mapicha picha tu. Naambia nyie hamuoni hawa hapa wengi tu wananichapa, wananipiga. Wao wanachoona ni ninavyonyanyuliwa juu, ninavyotupwa chini.
Uliposikia hilo tangazo sasa la siku tatu, moyoni mwako ukadhamiria kitu gani?
Niliposikia tangazo hili la maombi ya siku tatu, nikamwambia Mungu sasa naona imefika mwisho wangu. Nikasema tena nitafunga, na nimefunga kabisa. Nikasema nitafunga na nitafunga mpaka kavu, tatu kavu. Mungu nataka unitoe kwenye hili giza kabisa, yani mambo yangu sasa yaonekane. Basi nikaa naomba naomba. Ile juzi wakati umewaleta watu mbele, ulivyokuwa unaonyesha jinsi walivyokuwa wamezungukwa, nikamwambia Mungu najua na mimi nimezungukwa kama huyo aliyezungukwa hapa. Ninaomba unitoe, yani kama kuna mnyororo uliobaki, kama kuna giza lililobaki, naomba unitoe. Nikawa nang'ang'ana kuomba. Kwa hiyo niliporudi nyumbani nikawa nasimamia ile mistari naendelea kuomba. Sasa cha ajabu jana nilivyokuja, ile nimefika tu nimekaa kwenye kiti, nikaanza kusikia upande huu unaniuma, unaniuma, yani hata siwezi kusimama, yani mpaka nishike hivi niminye, yani ndo at least napata nafuu. Basi nikasema Mungu, sasa mbona mtihani tena huu? Nikasema lakini nitashinda. Nikawa najipa moyo, nikasema nitashinda. Wakati ulivyosema tuimbe, nikaa naimba naimba tunaimba tunaimba. Ile hali yani katika kuimba ikapotea kabisa. Ilivyopotea, ulivyokuja kwenye maombi, wakati mnaomba, nikaona yani watu wamesimama hivi kama gwaride. Huku chini wamevaa nguo nyeusi, juu wamevaa nguo nyekundu. Nikasema Mungu ni nini hivi? Afu mmoja wao kashika kitu. Kitu kimekaa kama hivi, kama nyota yani, lakini cha rangi ya gold. Nikasema Mungu ni nini? Baadaye ile picha ikatoka.
Wakati sisi tunaendelea kuona, unaona hiyo picha. Sisi tunaomba.
Wakati mnaomba, nikaona, nikasema Mungu wangu, mimi ndo niko kwenye gwaride au ni nini? Yaani nikaa na mimi naomba nang'ang'ana. Mungu kama kuna giza popote ndiko yeko, naomba unitoe. Nikaona bahari. Nilipoona bahari nikaona nguo nyingi sasa zinaelea. Katika kushangaa nikasema Mungu, kama kuna nguo yangu hapo, Mungu nisaidie, nitoe tu kwenye hili giza. Mara nikashangaa natokea katikati ya ile bahari, naelea hivi. Nikasema Mungu wangu, sasa huku kuzimu si nishatoka, mbona tena hivi? Nikamwambia Mungu, pambana hii hali itoke, sitaki tena, mimi nimechoka. Baadaye sasa nikaona yani kama mwanga fulani hivi sehemu yani imewaka kama taa kubwa. Baadaye ndo sikuelewa tena nini kiliendelea.
Ukajikuta uko wapi?
Nikajikuta niko hapa mbele chini.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna location ambayo alikuwa amekamatwa na alikuwa huko chini ya bahari na amekaa kwa muda mrefu sana sana sana. Wakati wake ulipofika akaona watu wanapiga gwaride, wana hizo crown kama za gold na wamevaa makoti mekundu. Sasa unaweza ukawa uelewi wale ni kina nani, lakini those are angels. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unayemsubiria malaika mwenye mabawa utasubiri sana. Na hao ndio waliofanikisha zoezi, wakaenda wakamchomoa huko chini, wakamweka juu ya bahari, wakamtoa kabisa. Na ndio maana walivyomtoa tu kwenye bahari, kazi ilipoisha akaja akaamka akajikuta yuko hapa mbele anaombewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu anayeishi. Mungu akubariki sana. Unawaambia nini watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza, ambao hawaamini haya mambo, wanafikiri hivi vitu tunatunga au tunawaandaa watu, unawaambia nini?
Mimi naambia jamani, waumini wenzangu, yani tumtumaini Mungu. Hivi vitu vipo, na pale unapoota, maana yake mara nyingi kwa mfano kama sisi wanawake, hata nikishare na marafiki zangu huwa wananiambia wanaota vile wanafanya mapenzi na watu wengine. Nikamwambia no, hiyo sio kuota. Kirili ni kwamba unafanya. Kwa hiyo ndoto tusizipuuzie. Yaani unakuta ni kweli kitu unafanya au unatumikishwa kule. Kwa hiyo tumtumainie Mungu, tusimame naye, atatutetea na kutuvusha. Na mahali hapa ni mahali sahihi, kwa sababu mimi kuna kipindi nilikata tamaa.
Amen.
Nilikuwa nadondoka mara kwa mara, mara kwa mara, nikasema hapana. Mimi kila siku nikienda yani inakuwa kama yani sijui vipi pale kanisani. Yani sijai kuja nikaacha kudondoka. Nikasema nikaondoka kabisa nikaenda nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani kuna mtumishi kule uaga pia na saligi kwake kanisa la kiroho. Akaniambia no, unaporudi Dar, mpaka nikasema nitahama kanisa. Akaniambia no, unaporudi Dar jaribu kusali kwa Sunbella. Akanitajia mtumishi mwingine, Sunbella huyo mtumishi mwingine. Nikamwambia okay, lakini mbona kwa Sunbella ndo nilipo na hizi changamoto haziishi? Akaniambia ng'ang'ana hapo hapo, ndio mambo yako yatakwisha. Na nimeamua kung'ang'ana, naona kweli yani kuna baadhi ya changamoto zinaniachia kabisa.
Amen. Mungu amefanya. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana dada Grace. Unaweza ukarudi kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unajua sio lazima kila mtu ukae uone. Kwa hiyo wakati tunakuombea usije ukawa unaangalia. Unataka kuona nguo zinaelea. Tunapokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu Mungu waga anafanya ili wawepo watu watakao prove kwamba hivi vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Tukikwambia umehama, una declare kwamba nimehama. Amen. Na ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Nimepokea message nyingi sana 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 siku ya jana. Na hata usiku wa jana kuamkia leo. Watu wengi sana wameota ndoto wako vijijini, wameota wako kwenye makaburi. Lakini jambo moja ambalo nataka kuambia, kitu tulichokifanya jana kilikuwa ni so real. Yaani Mungu alihusika na maisha ya watu sana siku ya jana. Na leo hii tunaenda kufinalize. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kufinalize. Maana ukisoma ule mstari ambao nilitumia kujenga msingi, anasema wamenifunga mnyororo mzito, alafu wamenizunguka. Leo tunawapiga na tunakata minyororo. Leo tunawapiga na tunakata. Jina la Bwana libarikiwe. Mnyororo ukisha katika, unaenda unakotakiwa kwenda na unafika unakotakiwa kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Leo tulisema tuna sadaka yetu ya moja ya shukrani. Chukua hiyo sadaka yako ambayo umeiweka kwenye bahasha yako. Kama ukuwepo na hujapewa bahasha, unaweza ukanyosha tu mkono ulipo, alafu wahudumu watakupatia, kwa sababu tutaenda kusimama na hizo bahasha zetu na hizi sadaka zetu kujiconnect. Tunaenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kushinda. Amen.
Amen. Na wewe ambaye unatutazama online, hiyo sadaka ambayo umeandaa kumtolea Mungu, hiyo hiyo na wewe ndio unayosimama nayo, na mwishoni utaenda kuituma kwenye ile namba ambayo inapita kwenye huduma.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Imo nguvu damuni mwa Yesu. Imo nguvu. Unaweza ukainua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninajua ipo nguvu, nina surrender kwenye nguvu iliyopo ndani ya damu yako. Imo nguvu damuni mwa Yesu. Imo nguvu. Hey, yeah. Oh, damuni. Hey, imo nguvu. Hey, damuni mwa Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu. Sema upo uweza, uweza wa ajabu, uweza wa ajabu damuni mwa Yesu. Umeweza, uweza, uweza damuni. Tunashinda, tunashinda, tunashinda ushindi wa damuni, ushindi wa ajabu damuni mwa Yesu. Tunashinda, tunashinda, Ushindi wa ajabu. Bwana tunashinda, hata sasa tunashinda. Tunashinda, tunashinda, tunashinda. Damuni. Tunashinda, shinda, shinda. Damuni, damuni, damuni. Tunashinda, tunashinda, tunashinda. Damuni wa Yesu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Bwana usinipite, usinipite Mwokozi. Yesu unisikie, Yesu unisikie. Najua hii ni njia yako, lazima upite. Unapoonana na mama yule, niko hapa Yesu, unisikie Bwana Yesu, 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 mwite yeye, Bwana, niko hapa Bwana, nami leo.
Nguvu nitakapokuongoza, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye leo hii yuko na mimi, yupo juu yangu kwa ajili ya kunifungua, kwa ajili ya kunifungua kila mnyororo, ule mnyororo mzito walionifunga, ili hata kama nikihama nishindwe kukimbia, nishindwe kusogea, nishindwe kukimbia, nishindwe kusogea. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, sadaka yangu niliyoishikilia ikanitetee, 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 ikanitetee kwenye kila mnyororo uliofungwa kwenye miguu yangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, ikanifanya nishindwe kufikia ile hatima kwenye mikono yangu, ikanifanya nishindwe kufanya chochote kikafanikiwa, kikafanikiwa, kikafanikiwa. Sadaka hii, sadaka hii, sadaka hii ikapige kelele, ikapige kelele. Sadaka hii ikapige kelele, ikapige kelele. Hata kama nitashindwa kuomba, hii sadaka sauti yake ikafanye mbingu zishindwe kukaa kimya. Hata kama hiyo minyororo, hata kama hiyo minyororo ilinishika, ilinifunga kwa sababu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine, leo hii, leo hii, hii sadaka ikabatilishe, ikasimame juu ya sadaka zote, juu ya sadaka zote, juu ya sadaka zote. Na hii sadaka Bwana ikakuvute kwenye kesi yangu, kwenye hiyo minyororo, katikati ya hao wanaonizuia, wanaonizuia, aidha ni majini, ni mizimu, ni roho za wanyama. Hii sadaka, hii sadaka ikanipiganie, ikanipiganie leo hii Bwana. Chochote, chochote kinachonizuia, kinachonizuia, hata kama kimejificha mbali, leo hii kikawekwe wazi, kikawekwe wazi, kikawekwe wazi, kikawekwe wazi, kikawekwe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii sadaka ikafungue kila mzimu unaonishikilia bado, pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia maombi yangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu kwenye sadaka huwa hautumi malaika, huwa unakuja kupokea mwenyewe, huwa unashuka kupokea mwenyewe.
Na leo hii utakaposhuka kupokea sadaka yangu, ukawashughulikie walionizunguka pande zote, ukashughulike na minyororo iliyonifunga nisiende kokote. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Bwana kwa ajili ya jeshi lako ambalo liko tayari kuingia kazini kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninaenda kukaa kimya kwenye uwepo wako, na kila mlinzi anayenishikilia, kila mlinzi aliyenizunguka anaenda kupigwa sasa, anaenda kupigwa sasa, anaenda kupigwa sasa. Kila nuru inaposhuka, hakuna giza litakalobakia, hakuna giza litakalobakia. Na leo hii, na leo hii unaposhuka, unaposhuka, hakuna roho, hakuna jini, hakuna mzimu, hakuna uchawi utakaobakia. Kwanza sasa ninanyosha mikono yangu, ninakaa kimya na ninakuruhusu wewe ukapite kuchukua sadaka. Alafu ninajua kila kilichojificha kitakuwa wazi sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Amen. Tulia kimya. Wewe tulia kimya. Ninamkaribisha aje kuchukua hizo sadaka. Bwana Yesu, ninakukaribisha sasa. Kila mkono ulionyeshwa juu anakukabidhi sadaka zake. Na ninajua unaposhuka kupokea hizo sadaka, nguvu ya giza haitabakia. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako kama moto, kuanzia mbele mpaka kule nyuma. Asante Bwana kwa sababu unapita kama moto. Yes. Anakuja sasa. Yes. Yes. Anachukua mwenyewe. Anachukua mwenyewe. Hawataweza kukushikilia. Hawataweza kukushikilia. Hata ukiwa online, onyesha tu mkono wako. Hawataweza kushikilia. Yes, ndio huyo. Ndio huyo anapita. Ni mfalme wa vita. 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 Anapita. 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 Anapita kuchukua hizo sadaka. Anapita kuchukua hizo sadaka. Anapita. Yes, hao walinzi. Hao walinzi wanakutana naye. Hao walinzi kwenye hao mageti. Hao walinzi. Hao walinzi. Hao walinzi. Hao walinzi. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Anapita kuchukua hizo sadaka. Anapita, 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 anapita. Anapita sasa. Anapita sasa. Anapita sasa. Anapita sasa. Anapita. Yes. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Hiyo sadaka yako. Hiyo sadaka yako. Amesema hata waacha. Hataacha hata mmoja. Hataacha hata mmoja. Hataacha hata mmoja. Hataacha hata mmoja. Anachukua hiyo sadaka. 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 Anachukua sadaka. Yes, walinzi, walinzi, walinzi. Hawatavumilia huo utukufu. Hawatavumilia huo utukufu. Hawatavumilia huo utukufu. Yes, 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 yes. Wanasarenda, Wanasarenda kabla hatujaanza kukemea. Wanasarenda, wanasarenda, wanasarenda. Yes, ni hiyo sadaka kwenye mkono inamvuta Bwana wa majeshi, inamvuta Bwana wa majeshi, inamvuta Bwana wa majeshi, inamvuta Bwana wa majeshi, inamvuta Bwana wa majeshi. Hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka haikali kimya. Sadaka haikali kimya. Sadaka anaweza kukalia kimya maombi, lakini akali kimya sadaka, hakali kimya sadaka. Hiyo sadaka yako, hiyo sadaka yako, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka, hiyo sadaka.
Ni mfalme wa falme anapita sasa, ni mfalme wa falme anapita sasa, ni mfalme wa falme anapita sasa. Anachukua hiyo sadaka, anachukua hiyo sadaka, anachukua hiyo sadaka. Yes, ni walinzi wanapigwa sasa, ni walinzi wanapigwa sasa, ni walinzi wanapigwa sasa. Ni mababu wanachia, ni mababu wanachia, ni mababu achia, ni mababu wanachia. Naita mababu, naita mababu, naita mababu, naita mababu. Achia, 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 achia. Haya, mababu wanachia sasa, ni mababu wanapigwa sasa. Ni moto lao, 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 ni moto lao unapita sasa, ni moto lao unapita sasa. Ni mababu wanachia, ni mababu wanachia, ni mababu wanachia. Achia, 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 achia. Ni moto lao, moto lao, ni moto lao unapita sasa, ni moto lao unapita sasa. Mababu wanachia, mababu wanachia. Ni walinzi, ni walinzi wa madhabahu, ni walinzi wa madhabahu. Wanachia sasa, wanachia sasa, wanachia sasa, wanachia sasa. Yes, moto lao, ni moto lao unafuata, ni moto lao unafuata, ni moto lao unafuata. Ni wanachia sasa, wanachia sasa, wanachia sasa. Hawalinzi, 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 ni hawalinzi, ni hawalinzi. Tunaita walinzi, tunaita walinzi, tunaita walinzi wa madhabahu, walinzi wa madhabahu, walinzi wa madhabahu. Yes, ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi, ni walinzi. Wanatoka sasa, wanaachia sasa, wanaachia sasa, ni wanaachia sasa. Yes, walinzi wa madhabahu, ni walinzi wa madhabahu, ni walinzi wa madhabahu. Yes, nawaita sasa, ninawaita sasa, ninaita walinzi, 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 walinzi wa madhabahu, walinzi wa madhabahu. Yes, yes, yes. Walinzi wa uchangani, uchangani, uchangani nawaita, mababu nawaita, mababu nawaita, mababu nawaita. Yes, moto lao, moto lao, ni moto lao unafuata, ni moto lao unafuata, ni moto lao unafuata. Achia, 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 achia. Yes, moto, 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 moto. Ni moto unapita sasa, ni moto, ni moto, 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 ni moto kwenye madhabahu, ni moto kwenye hizo madhabahu. Yes, walinzi, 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 ni walinzi madhabahu, ni walinzi wa madhabahu.
Nyosha mkono wako juu zaidi. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nyosha sadaka yako juu kabisa, ishara ya kukabidhi. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii niliyoinua leo, sadaka hii niliyoinua leo, sadaka hii niliyoinua leo, ifuatilie kila sadaka, ifuatilie kila sadaka iliyoinuliwa kwenye kizazi cha kwanza, kwenye kizazi cha kwanza, kwenye kizazi cha kwanza, kwenye kizazi cha kwanza, upande wa baba yangu, upande wa baba yangu. Tamka jina la upande wa baba yako. Tamka, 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 tamka. Sema upande wa baba yangu, upande wa baba yangu, kila sadaka iliyoinuliwa kwenye madhabahu ya familia, kila sadaka, sema sadaka za damu, sadaka za damu, kila kafara, kila kafara iliyotolewa, iliyotolewa, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka iliyokabidhiwa kwenye miungu, kwenye miungu, kwenye miungu. Sema sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu, sadaka za damu za watu, sadaka za damu za watu. Sema kila mauti iliyotengenezwa, damu ikamwagika, ikafanyika kuwa sadaka, ikafanyika kuwa sadaka. Sema kila sadaka za ng'ombe, sadaka za ng'ombe, sadaka za ng'ombe. Sema na kile kichwa cha ng'ombe kilichohesabika kuwa sadaka, kilichochimbiwa kwenye lango la kuingia nyumbani kwetu, ikahesabika kuwa mlinzi wa madhabahu, kuwa mlinzi wa boma. Leo hii sadaka niliyoishika ifuatilie, Ifuatilie, ifuatilie kila kilichonifunga, kila kilichonikamata kupitia sadaka, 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 sadaka. Fanya vita, fanya vita kinyume na kila sadaka iliyotolewa kwenye miungu, kwenye miungu, kwenye miungu, kwenye miungu. Sema wewe bahari, wewe Mungu wa bahari wa nyumbani kwa baba yangu, wewe Mungu wa bahari wa nyumbani kwa mama yangu, ulionifikisha hapa kwenye haya maisha ya mateso, aibu, fedhea. Ninyi mizimu, ninyi mizimu, ninyi mizimu mliofunguliwa njia kwa njia ya sadaka hii, sadaka ifanye vita sasa, ifanye vita sasa. Malaika wa vita, malaika wa vita, mlio na upanga na Mungu wa haki, wewe mwenyewe ndio waga unashuka wakati wa sadaka hii. Sadaka ifanye vita. Nyosha juu tu, juu zaidi, inue juu. Ni anashukaga mwenyewe kwenye sadaka. Ninaona mizimu ya kina bibi inahukumiwa. Ninaona mizimu ya kina bibi inahukumiwa. Ninaona mizimu ya kina bibi inahukumiwa. Kuna wanawake waliotolewa sadaka wasiolewe. Waliotolewa sadaka wasiolewe. Waliotolewa sadaka wasiolewe. Wazaliwa wa mwisho waliotolewa sadaka, wazaliwa wa mwisho waliotolewa sadaka wasiolewe, wasiolewe. Kila mzaliwa wa mwisho aliyotolewa sadaka asiolewe. Waliotolewa sadaka, imeandikwa walitoa uzao wao kwenye madhabahu. Imeandikwa kwenye Zaburi, walitoa uzao wao wa kike kwenye madhabahu, wakafanyika kuwa makuhani wa hizo madhabahu za giza, madhabahu za shetani. Haya, ninawaita hao, ninaita hao, ninaita matumbo ya uzazi yaliyotolewa sadaka, ninaita mabinti waliotolewa sadaka, ninaita wanawake waliotolewa sadaka, na mizimu ikaingia, na mizimu ikaingia. Haya, watoke, watoke! Fire, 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 fire! Na watoa hao waliotolewa sadaka, wako wapi hao? Wale wa mwaka mmoja mpaka miaka 20, wako wapi? Wakina mama, wakina binti, mabinti kuanzia mwaka mmoja mpaka 20, mabinti waliotolewa sadaka kwenye madhabahu za kishetani, waliotolewa sadaka kwenye madhabahu za kishetani, mwaka mmoja mpaka 20, moja mpaka 20, wale wa kuanzia miaka 20 mpaka 40 hapo, 20 mpaka 40, 20 mpaka 40, 20 mpaka 40. Haya, mizimu, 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 haya, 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 waliotolewa sadaka na kina shangazi zao, waliotolewa sadaka na shangazi zao, waliotolewa sadaka na shangazi zao. Hiyo sadaka walioishika ifanye vita, ifanye vita. Ni madhabahu ya upande wa baba, ni madhabahu ya upande wa baba, ni madhabahu ya upande wa baba, ni madhabahu ya upande wa baba. Inachomoka, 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 inachomoka. Wale ambao sio raia wa Tanzania, lakini ulizaliwa Tanzania, waraia la ambao sadaka za miungu ya kwao zinawadai, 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 zinawadai. Wale ambao sadaka zinawadai, wale ambao sadaka zinawadai, wale ambao sadaka zinawadai, sadaka zinawadai, sadaka za mizimu zinawadai, wanachomoka, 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 wanachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako toka kwenye hilo eneo la sadaka.
Yes, kuna watu sadaka zilitolewa na hiyo minyororo ikaweka mipaka, hawafiki wanakotaka kwenda, wamekuwa wakizunguka hapo hapo. Leo ni vita hizo sadaka sasa, ni vita hizo sadaka sasa. Wameweka hizo stagnation kwa ajili ya hizo sadaka. Haya, popote walipo, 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 popote walipo. Yes, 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 yes. Hizo sadaka, hizo sadaka zilizofungisha minyororo, hawakimbii, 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 wanaenda taratibu, wanaenda taratibu, wanaenda taratibu. Yesu, wako wapi hao? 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 Popote walipo, popote walipo, popote walipo. Haya, haya, haya. Huo moto, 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 huo moto. Nyosha mkono wako kulia, nyosha mkono wako kulia. Yes. Kuna watu wana minyororo kwenye miguu yao ya kulia. Wanajua wanakoenda lakini hawaendi. Wanajua wanakotaka kufika lakini hawafiki. Kwa sababu ya sadaka zilizotolewa, kwa sababu ya sadaka ya hizo damu za ukoo wako, wa hizo damu za kwenye madhabahu yenu. Haya, haya, haya. Kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Hiyo minyororo katika, hiyo minyororo katika, hiyo minyororo katika, hiyo minyororo katika, katika hiyo minyororo, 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 katika hiyo minyororo. Yesu, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Minyororo kwenye miguu yao, minyororo kwenye miguu yao. Wanajua wanakotakiwa kufika lakini hawafiki, lakini hawaendi, hawaendi. Anajua, anajua anachotakiwa kufanya lakini hakifanyi. Ninakata, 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 ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo minyororo, ninakata hiyo minyororo.
Hiyo minyororo, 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 hiyo minyororo kwenye miguu, hiyo minyororo kwenye miguu inakatika sasa, inakatika sasa, inakatika sasa, inakatika sasa, inakatika sasa. Ya minyororo, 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 hampigi hatua, hampigi hatua kwenye biashara, hampigi hatua kwenye biashara. Niyo minyororo inakatika sasa, niyo minyororo inakatika sasa, inakatika, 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 ya inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia kwenye miguu, inaachia kwenye miguu, inaachia kwenye miguu, inaachia sasa, unapiga hatua, inaachia sasa kwenye hizo kazi, kwenye hizo kazi, hamfanyi kazi, hamfanyi kazi, inaachia sasa, inaachia sasa, inaachia sasa, niyo minyororo inaachia sasa, niyo minyororo inaachia sasa, niyo minyororo inaachia sasa kwenye biashara zenu, kwenye biashara zenu, inaachia sasa.
Yes. Ukiwa umetulia tu hivyo hivyo, kuna sehemu unatakiwa kuwepo, lakini hiyo minyororo haikuruhusu uende huko. Kuna sehemu umedisainiwa kuwepo, ndio maana unaota mara nyingi huko unakotakiwa kuwepo. Ndio maana wakati mwingine unahisi huko ndiko unakotakiwa kuwepo, lakini hiyo minyororo haikuruhusu kwenda. Hiyo minyororo haikuruhusu kwenda. Wameifunga kwenye hiyo miguu, wameifunga kwenye hiyo miguu, wameifunga kwenye hiyo miguu. Wako wapi ambao walitakiwa waone karibia hatima yao, walitakiwa waone kalia viti ambavyo wamedisainiwa kukalia, walitakiwa wamefika mbali kama ni biashara, lakini hiyo minyororo imewafunga. Kuanzia sasa, kuanzia sasa. Haya, tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo minyororo, tunakata hiyo minyororo, minyororo kwenye uchumi, minyororo kwenye uchumi, minyororo kwenye uchumi. Unakatika, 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 unakatika. Huo mnyororo kwenye uchumi, huo mnyororo kwenye uchumi, huo mnyororo kwenye uchumi. Walikufunga kwenye huo mguu wa kulia, walikufunga kwenye huo mguu wa kulia. Ni huo mnyororo kwenye uchumi, ni huo mnyororo kwenye uchumi. Unakatika sasa, unakatika sasa, unakatika sasa, unakatika sasa. Huo mnyororo, huo mnyororo, huo mnyororo, katika, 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 katika.
Nyosha mkono wako juu. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, nikaona kuna watu kwenye miguu yao hawawezi kupiga hatua, na nikaona kuna misumari imewekwa kwenye miguu yao, nikaona kuna misumari imewekwa kwenye miguu yao, nikaona kuna misumari imewekwa kwenye miguu yao. Hao nao watamka, hao nao watamka, ninaichomoa hiyo misumari, ninaichomoa hiyo misumari, ninaichomoa hiyo misumari, ninaichomoa hiyo misumari. Wale wanaotakiwa kupiga hatua lakini hawapigi hatua, hawapigi hatua, hawapigi hatua. Hatua ziachiliwe, hiyo misumari iondoke, hatua ziachiliwe, hatua, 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 hatua. Hiyo misumari, hiyo misumari, Hiyo misumari, hiyo misumari. Wale ambao wana nafasi za ukuhani kwenye madhabahu za giza na mkaamua kuokoka kumfuata Yesu, wanatumia hiyo misumari wakurudisha nyuma, wanatumia hiyo misumari wakurudisha nyuma. Waliopaswa wapande, wapande, wakimbie kama tai, wapae, wapae kama tai, wakimbie kama farasi. Lakini kuna misumari, kuna watu ambao wametengenezwa, hatua zao ni nje ya mipaka ya Tanzania, hatua zao ni nje ya bara la Afrika, lakini misumari imekaa kwao. Ninaichomoa hiyo misumari, ninaichomoa hiyo misumari, hiyo misumari kwenye miguu, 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 hiyo misumari, misumari, misumari kwenye njia zao, misumari, misumari. Safari ya maumivu inaondoka, safari ya maumivu inaondoka. Waliowekewa misumari wanatembea kwa tabu, wanakimbia kwa tabu, wanatembea kwa tabu, wanakimbia kwa tabu. Sadaka hiyo ihukumu, sadaka hiyo ihukumu, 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 ihukumu. Wale wenye vyeti lakini hawana kazi, wale wenye vyeti lakini wanalipwa chini ya kiwango, wale wanaostahili kulipwa mishahara ya juu, wale wenye vyeti ambao hawana kazi, wenye makampuni lakini hawapati tenda, wanaopaswa kujiajiri lakini wana misumari, njia haifunguki, barabara haiendi kwa ajili ya hiyo misumari waliowekewa kwenye visigino, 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 wanatoka, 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 wanatoka.
Nyosha mkono wako kulia hivyo hivyo juu. Alafu ukiwa umenyosha juu, weka kichwani. Weka kichwani, weka kichwani, weka kichwani. Kuna watu wana star nyingi, kuna watu wana nyota nyingi, kuna watu wana baraka nyingi sana. Ndivyo Mungu alivyowatumia, ndivyo Mungu alivyowaumba. Wanatakiwa kuwa wanafanikiwa sana, wanatakiwa wawe wanafanya vitu sana. Ndivyo Mungu alivyowaumba. Na nyota huwa zinakaa kwenye paji la uso. Na nyota huwa zinakaa kwenye paji la uso. Wanaweza wakaweka giza kwenye nyota yako. Wanaweza kuweka giza, yes. Kuna watu hapa ambao Mungu amewadisainia vikubwa sana. Amewapa nyota zaidi ya moja, lakini hakuna kinachoenda, lakini hakuna kinachoenda. Haya, yeyote ambaye nyota yake imewekewa giza, yeyote ambaye nyota yake imeibiwa, yeyote ambaye anatumika, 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 ameajiriwa ili kampuni iweze kusogea, anauza duka ili duka liweze kwenda. Wanaotumika sasa, yes, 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 yes. Kila aliyewekewa giza, kila aliyewekewa giza kwenye hilo paji la uso, kwenye hilo paji la uso, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa, popote ulipo, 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 popote ulipo. Yes, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Ninaona zaidi watu 16 zaidi, watu 16 zaidi, watu 16 zaidi wanatakiwa wao wamefika mahali nyota zao zimefunikwa, baraka zao zimefunikwa. Haya, huo moto unakufuata leo, unachomoka leo, unachomoka leo. Chomoka, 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 chomoka.
Yes, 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 yes. Wale wakuu wa nchi, wale wakuu wa nchi, wale wakuu wa nchi, wale wakuu wa nchi, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Chomoka, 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 chomoka. Wakina Yusufu, wakina Yusufu wa nchi, wakina Yusufu wa nchi, wakina Yusufu wa nchi, ni hao wanatoka sasa, ni hao wanatoka sasa, ni hao wanatoka sasa. Wafanya biashara wakubwa, wafanya biashara wakubwa, ni hao wanachomoka sasa, ni hao wanachomoka sasa. Ni Yesu, wakuu wa nchi, wakuu wa nchi, wakuu wa nchi, wakuu wa nchi, mnatoka sasa, mnatoka sasa, mnatoka sasa, mnatoka sasa, mnachomoka, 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 mnachomoka. Yes, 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 mnatoka, mnatoka sasa, mnatoka sasa, mnatoka sasa. Yes, mnachiwa, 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 mnachiwa.
Wewe ni nyota, wewe ni nyota unayeng'aa. Kwa nini umefunikwa na giza? Wewe ni nyota ya adhuhuri, wewe ni nyota inayong'aa. Katikati ya giza unatakiwa kuonekana, katikati ya wengi unatakiwa kuonekana, katikati ya kundi unatakiwa kuonekana. Kwa nini umefunikwa? Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, Leo hii nasema, leo hii, leo hii, leo hii, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka. Unakalia nafasi yako, hilo giza kwenye hiyo nyota, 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 kwenye hiyo nyota.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo nyota, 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 ile nyota ya alfajiri iliyowatoa mamajusi kutoka mbali wakamfuata Yesu alipo, hiyo nyota, nyota yako, nyota yako kule ilipohamishwa, nyota, yule anayetumia nyota yako na milango yake imefunguka, tunairudisha kwako, tunairudisha kwako, tunairudisha kwako, tunairudisha kwako, tunairudisha kwako. Katikati ya wengi jina lako limezuiliwa kwa sababu nyota imezuiliwa. Haya, utoke huko, nyota yako, nyota yako, nyota yako, hilo giza litoke, hilo giza litoke, hilo giza litoke. Kuna watu wanatakiwa wakufuate hapo ulipo. Kuna watu sio wewe uwafuate, wakufuate. Nyota ya Yesu ilipoonekanika alifuatwa kwenye zizi la ng'ombe. Nasi tunatamka leo hapo ulipo wakufuate. Nyota yako itoke kwenye giza, nyota yako, nyota yako. Wale ambao wanaishia katikati ya interview, hawafiki mwisho kwenye interview, wanapoteza nafasi kwa sababu ya giza waliowekewa kwenye nyota zao. Leo nyota zinakombolewa, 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 zinakombolewa. Wale wazaliwa wa kwanza kwenye familia ambao walitolewa kafara kwenye madhabahu kwa kuwa watu ambao hawana kuonekanika, leo tunazikomboa nyota, tunazikomboa nyota. Giza liondoke sasa, giza liondoke sasa. Walotakiwa wapate promotion, walotakiwa mambo ya nguvu ya wafuate, lakini giza lilizuia. Giza linatoka sasa, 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 giza linaachia sasa, juu ya nyota, juu ya nyota, juu ya nyota, kwa jina la Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, kila roho ya mnyama iliyosimama kama mlinzi, iliyosimama kama mlinzi, iliyonizunguka, nataka nisikie sauti, iliyonizunguka, iliyonizunguka na kunizuia, na kunizuia nisifikie ile hatima. Wewe joka, wewe simba, wewe chui, kila roho ya mnyama, kila roho ya mnyama, ule ukoo wangu, yule mnyama anayesimamia, yule mnyama anayewakilisha ukoo wangu, wewe simba, wewe simba ambaye ukiunguruma vitu vyangu vinasimama. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, mnaniachia, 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 mnaniachia. Kama wale waliomzunguka Yesu wakataka kumkamata, akapita katikati yao, na mimi leo hii mnaniachia. Ninapita katikati yenu, ninapita katikati yenu. Ninakwambia wewe simba, ninakwambia wewe joka, joka la baharini, joka la msituni, ninazungumza na wewe unayenishikilia, unayenizuia, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, unaniachia, unaniachia. Hata kama umekula vitu vyangu leo hii unavitapika, unavitapika, unavitapika. Tulia kimya. Yes. Roho za wanyama ni yale majoka, ni yale majoka, ni yale majoka ya kiroho, ni yale majoka yanayozunguka kwenye tumbo, ni yale majoka yanayoleta uvimbe, ni yale majoka, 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 ni yale majoka. Joka popote ulipo, joka popote ulipo, joka kokote ulipo, mpaka kule nyuma, mpaka Kule nyuma. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Wewe joka unayepita kwenye hilo tumbo la mwanamke kila wakati anapata maumivu makali. Wewe joka, wewe joka, wewe joka. Haya, kimbia, kimbia mwachie, kimbia mwachie binti, kimbia mwachie binti, kimbia mwachie binti kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Haya, kimbia, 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 kimbia. Chomoka kwenye hilo tumbo, chomoka kwenye hilo tumbo, chomoka kwenye hilo tumbo, chomoka kwenye hilo tumbo.
Ya mayoka, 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 mayoka yaliyokaa kwenye vizazi, yaliyokaa kwenye vizazi, yaliyokaa kwenye vizazi, yaliyokaa kwenye vizazi, yanachomoka sasa, yanachomoka sasa. Naita majoka ya ukoo, naita majoka ya ukoo yaliyokaa kwenye vizazi, yaliyokaa kwenye vizazi, vizazi vya wanawake. Naita sasa, naita sasa, naita sasa, naita sasa. Chomoka, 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 chomoka. Yes, mmekaa kwenye kitosi, mmekaa kwenye kitosi. Chomoka, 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 chomoka kwenye hivyo vizazi, chomoka kwenye vizazi. Ni vya joka ya ukoo, ni majoka ya ukoo, ni majoka ya ukoo. Mnachomoka, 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 mnachomoka. Ya mtoka kwenye matumbo, mnaviringika sasa, mnaviringika sasa, mnaviringika sasa, mnachomoka, chomoka, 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 chomoka. Naita majoka, naita majoka, majoka ya ukoo, majoka ya ukoo, majoka ya ukoo yamekaa kwenye vichwa, yamekaa kwenye vichwa. Tunaponda hivyo vichwa, tunaponda hivyo vichwa, tunaponda hivyo vichwa. Majoka, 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 majoka yanatoka sasa, yanaachia sasa, yanapanda yanatoka, yanapanda yanatoka, yanapanda na kutoka.
Kwa jina la Yesu. Wale nyoka wa familia, kwenye kila familia, kwenye kila boma waga kuna wanyama ambao wanasimamia ulinzi, na kuna watu wamezaliwa na alama kwenye miili yao, na zile alama zinasababisha hao walinzi wawafuatilie. Kuna watu wana alama za kuzaliwa, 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 iwe ni kwenye mgongo, iwe ni kwenye mguu, iwe ni kwenye paji la uso. Na hiyo alama ina symbolize a certain animal ambaye ni mlinzi katika familia. Haya, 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 wale ambao wana alama na vifua vyao vimejaa hasira kwa sababu ya huyo simba, kwa sababu ya huyo simba, kwa sababu ya huyo simba, huyo simba, huyo simba, huyo simba, huyo simba, huyo simba, huyo simba dume, huyo simba dume, huyo simba jike, wale waliokabidhiwa kwenye maji, kwenye vijito, wale waliokabidhiwa kwenye miti, mahali ambako hizo animal spirit, mahali ambako hawa kina chui, hawa kina chui, hawa kina chui waga wanazunguka, waga wanazunguka, waga wanazunguka, wanaachia sasa, wanaachia sasa, wanaachia sasa, wanaachia sasa. Hawa walinzi wanaoitwa animal spirit, wanaoitwa animal spirit, wanaoitwa animal spirit, wakao langoni kama walinzi, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie kidole chako kwenye kidole gumba, hapo kwenye kidole gumba, hapo kwenye kidole gumba wameweka alama yao, wamegonga muhuri wao hapo kwenye kidole gumba, kwenye mguu wa kushoto, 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 kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu, afu utaenda kufuatilia hii sala. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, chochote kilichokuwa kinanizuia na kimeniachia, kuanzia leo hii hakitarudi tena, hakitarudi tena. Kuanzia sasa, ule mnyororo uliokuwa umenishikilia umekatika, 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 umekatika. Ule mnyororo uliokuwa unanifanya nishindwe kufikia hatima kwenye uchumi umekatika, umekatika, umekatika. Ule mnyororo uliokuwa unashika afya leo hii umekatika, umekatika. Waliokuwa wananizuia leo hii wameniachia, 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 wameniachia. Kuanzia sasa nimetoka, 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 nikotoka, nimetoka, Ninajitangazia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho hakuna nguvu ya giza iliyoondoka itarudi tena. Kuanzia sasa, yale malango walioyatumia yamefungwa, yamefungwa, hawatapita tena, hawatapita tena, hawatapita tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ulichokifanya leo. Asante Bwana kwa ulichokifanya leo. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bado hayatoshi, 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 hayatoshi. Hayatoshi, hayatoshi. Pindi unapoona unavuka ulipokuwa uvuki, hayo makofi bado hayatoshi. Pindi ukiona unaolewa ulipokuwa huwezi kuolewa, hayo makofi hayatoshi. Pindi unapopata kazi ulipokuwa upate kazi, hayo makofi bado, hayo makofi bado. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie mfalme wa wafalme, mshangilie mfalme wa wafalme, mshangilie Bwana.
Makofi mengi mengi kwa Yesu. Ukiamini amekutofautisha leo, ukiamini amekubadilisha leo, ukiamini ya kwamba umeingia kwenye mashangilio ambayo haujawahi kuingia kwenye maisha yako, ukiamini ya kwamba umekuwa huru wewe na kizazi chako, ukiamini ya kwamba historia mpya imeandikwa, taarifa ikawafikie walioamini hautafanikiwa, taarifa ikawashe masikio yao. Piga kelele nyingi, piga makofi mengi, piga piga tosi, piga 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 makofi mengi. Ukiamini ngome zimeanguka, ngome zimekuachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha sadaka yako juu. Mtamkie Mungu maneno ya shukrani kupitia sadaka yako. Imetumika leo kuwa silaha yako ya vita. Mtamkie Mungu maneno ya kumshukuru. Mtamkie Mungu maneno ya kushukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Pazie sauti yako, mshukuru. Amebadilisha hatima yako leo. Mshukuru Mungu kwa njia ya sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa njia ya sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa njia hiyo sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa njia ya sadaka yako. Baba, pokea sadaka zetu na uzitakabari usiku huu wa leo. Pokea sadaka zetu na uzitakabari usiku huu wa leo. Pokea sadaka zetu na uzitakabari usiku huu wa leo. Sadaka hizi zikafanyike kuwa harufu mbele ya kiti chako cha enzi. Sadaka hizi zikafanyike kuwa harufu mbele ya kiti chako cha enzi. Zikaishi katika maisha yetu, zikazungumze kwenye maisha yetu, zikaishi kwenye maisha yetu, zikazungumze kwenye maisha yetu, zikazungumze katika maisha yetu. Sadaka hizi zikaache alama isiyofutika. Sadaka hizi zikaache alama isiyofutika. Maana leo umekamilisha ulichokianzisha. Umekamilisha ulichokianzisha. Pokea sadaka hizi. Pokea sadaka ya mama huyo. Pokea sadaka ya baba huyo. Pokea sadaka ya kijana huyo. Pokea sadaka za mtoto huyo aliyokuinulia leo, iliyotumika kuwa upanga unaoishi na wenye nguvu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaleta sadaka zetu, tutaweka hapa juu kwenye madhabahu. Amen.